Tunapozungumza utalii, moja ya vitu ambavyo tunavizungumza, tunazungumza utamaduni, na utamaduni ni pamoja na lugha, mavazi na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana. Unachokiona nyuma yangu hivi ni viatu, kwa maana ni sehemu ya mavazi ambayo haya asili yake ni jamii ya Kimasai, kabila ambalo linapatikana Afrika ya Mashariki, hususan nchini Tanzania. Sasa hili limekuwa ni miongoni ama vimekuwa ni miongoni mwa viatu ambavyo vinavaliwa na karibia jamii yote ya Wanaafrika Mashariki. Twende tusikie na tufahamu kwa kina zaidi ni kwa nini hasa watu wengi wamevutiwa zaidi na aina hii ya viatu, lakini pia biashara yake ikoje, wapi vinatengenezwa, wapi vinauzika zaidi, na nini ambayo ni changamoto yake, na kipi ambacho kinaweza kuwa bora zaidi kuhusiana na hili. Tasikia mengi zaidi. Mimi ni Mbushi Kwilasa na nyuma ya kamera ni Beni Kashilika. Hii ni Travel TV. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Linda Swai.
Hii biashara ambayo unaifanya hapa ni biashara ambayo umeanza kuifanya kwa muda gani?
Miaka 2.
Hebu tupatie kidogo, tuelezee ilikuwaje kwaje mpaka ukaingia kwenye biashara hii.
Napenda sana viatu vya Kimasai au culture. Ndiyo, navipenda sana kutoka moyoni. Ambapo ni viatu vinadumu na ukivaa unapendeza.
Hebu mimi ningetamani kujua, kuna ule unaanza kuwa na shauku na kitu mpaka unaanza kukifanya, wewe ulianzaje sasa unaingia unaanza kuifanya hii biashara? Hebu tusaidie hapo, ilikuwaje mpaka kufikia maamuzi?
Nilipenda tu. Ndiyo. Nikachagua kazi hiyo, nikaifanya.
Nini alikuunganisha na namna ya kupata mzigo huu na kupata wateja?
Mwenzangu ndo anayetengeneza au ndo alioniambia ukifanya hivi utanilia, maana mimi ni fundi pia. Ndiyo.
Tangu umeanza kuifanya biashara kwa ukanda huu, kwa maana ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ukiangalia biashara unaweza kusema kwamba ni saa inafanya vizuri.
Ndiyo inafanya vizuri na inatoka.
Una
Ndiyo,
ni wateja ambao wewe unawapata zaidi,
nawapata wale makafano marafiki zangu au hapa mtaani na sana sana wanaotoka nje ya mkoa nawatumia pia. Ndiyo.
unatumia njia gani kufanya watu wafahamu kama unafanya biashara hii?
Huwa naweka mtandaoni, naweka status WhatsApp, ndio.
WhatsApp. Unatumia labda mitandao kama Instagram, si TikTok kwa ajili ya kutangaza biashara?
Ndio.
Na vipi mwitikio wa wateja sasa au wa watu ambao wanaona bidhaa kule na kuweza kukutafuta?
Ni mzuri maana watu wengine wanapenda viatu vya Kimasai au culture.
Ukiangalia hapa ni kama viatu vya jinsia K ndio vinaonekana vingi zaidi. Vipi sisi hatununui?
Nyie mnanunua lakini wanawake wanapenda kupendeza. Nyie unaweza ukawa na viatu hata pia tatu nne, sio mbaya. Sana nyie mnapenda raba. Lakini wanawake anaweza akawa hata na pea 10, zaidi ya 10 na bado akawa anapenda. Ukiwa kuleta tu design mpya vikimvutia naye anachukua. Ndio.
Wateja wako wengi ni wa Iringa hapa hapa au wasafiri au ni wateja gani ambao unawapata sana, na ni mjini sana au vijijini sana?
Wa hapa napata, wa vijijini, sana sana hata wa nje ya mkoa wakiwa wanataka mzigo nawatumia.
Sawa. Ukiangalia namna ambavyo umeelezea biashara unavyoifanya, biashara yote ina mazuri na kuna yale ambayo ni changamoto unatakiwa kuyatatua ili kwenda mbele zaidi. Kipi ambacho unahisi kama ni changamoto kwenye biashara kama hii?
Changamoto yangu mimi, mtu unaweza ukawaambia hapa kuna aina tatu au zaidi ya tatu. Mtu unaweza ukamwambia kiatu labda anauza shilingi fulani akakataa, lakini kumbuka hapo hapo kuna design ya aina mbili au tatu. Kwa hiyo ndo changamoto ndo hiyo. Kwa hiyo unaweza ukamwambia labda bei yake kubwa, yeye akataa, basi unaomba kwa bei yake anayetaka yeye.
Kwa maana kinakuwa hasara.
Hamna. Kwangu mimi na hasara. Yaani sasa mtu anamwambia kabisa labda hii kitu ni cha bei. Afu yeye anakataa. Basi undana na hela yake anayeendana yeye. Afu ndo unampa kiatu.
Mzigo huu unatengenezwa Iringa au unasafirishwa kutoka mikoa mingine?
Tengeneza hapa hapa Iringa. Ndio, ila sasa material ndo huwa tunaagiza nje ya mkoa.
Mimi nataka kuuza kwa bei, nataka kununua kwa bei ya jumla. Unaniuzia?
Ndio nakuuzia.
Kumbe bei ya jumla na rejareja kwani?
Yeah, bei ya jumla na rejareja ndio nakuuzia.
Sawa. Kuna wakati mtu anaweza kakaa hivi akaanza kufikiri kama changamoto sana kuanzisha biashara. Kwako ni kitu gani ambacho kilikuwa changamoto wakati unaanza mpaka kufika wakati ambao sasa unasema kwamba sasa hivi nimefahamu, nimejua na naweza nikasimama vizuri?
Changamoto ipo, lakini ukijiamini unaweza. Ndio.
Zungumza na Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, wasikie kutoka kwako kuhusiana na biashara hii na uzoefu, lakini pia na kina dada na namna ambavyo unaweza ukajitoa ukaingia kwenye biashara na ukafanya shughuli zako vizuri.
Kujiamini ndio kila kitu. Ukianza na mtaji mdogo, sawa tu, ila ndio hivyo.
Asante.